Yes, I'm here, Mohamed Gawaza. That's my name. Hilo ndo jina langu. Leo hii tunataka tufahamishane kuhusu shampoo na mafuta ya mgando. So nitaangalia hapo kipi kinawahi, nitakielezea kwamba ukitaka kufanya package unafanya vipi, ukitaka kufanya design vipi. Kwa yote leo mimi nitadili nayo hapa katika ujasiriamali. Na hii ni GawazaBrain Channel. Kwa wewe ambaye ndio mwanzo unapata video hii, basi kumbuka kusubscribe ulipo kwa Oman, Nigeria, Marekani, Iran, Iraq, Somalia, Uganda, Rwanda, Kigali, Msumbiji. Basi inatakiwa usubscribe kupitia YouTube channel yetu kwa masomo mbalimbali uweze kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Na leo katika ujasiriamali tuna mada mpya ya jinsi gani tunaweza tukatengeneza mafuta ya mgando. Na okay, mimi sitaelezea kanuni yote ya utengenezaji, so nitaelezea kwa mtu sasa anayetaka apate vikopo kwa ajili ya kutengeneza mafuta mgando, anataka atengeneze mafuta mgando, nitamuelezea katika kitabu changu. Kwa hiyo video hii inawezekana ikaiangalia vizuri na akaweza kunufaika nayo, akanufaika nayo na akaweza kuelewa, okay, kumbe natakiwa nifanye kitu kama hichi. Nikukumbushe, mafuta mgando yanatengenezwa na vitu vikuu vinne kama si vitatu. Mwanzo kuna white oil, kitu cha mwanzo kabisa. Kitu cha pili microwax, hiyo ni kitu cha pili. Namba tatu ni perfume. Namba nne issue ya tiba. Kama unataka kuweka tiba katika shampoo yako, katika mafuta yako ya mgando, basi tuongeza tiba. Na vile vile kutakuwa na rangi. Rangi kama utakuwa unahitaji sabuni yako, no, sabuni ni mafuta. Kama unahitaji mafuta yako yawe na rangi, basi utakuja kuwa na utadozi na rangi. Kwa hiyo ndio njia ambayo inatumika kutengeneza mafuta ya mgando. So simple, so clear. Mimi ni Mohamed Gawaza na leo hii unaweza kunitafuta kwa namba zangu za Airtel kwa 068486 31. Ningependa namba hii itumike vizuri na mtu akiitumia atumie kwa ajili ya kazi, sipige na mambo yake, sipige mtu anauliza sijui mtoto wake kapotea, mimi sifanyi hizo kazi. Ananiuliza sijui ya nini, no, anapiga kimfano. Mimi Mohamed, mimi naisema mimi, I say hello, habari yako? Mimi naitwa Mohamed Gawaza, napatikana Morogoro Kilombero. Na hitaji unipatie kitabu cha kijasiriamali. Au Mohamed Gawaza hapa kutoka Shinyanga, mkoa huku. Nahitaji nijifunze jinsi ya kutengeneza mafuta ya mgando. So hiyo ndo ninachohitaji mimi. Sio nipigia simu bwana, hivi mafuta ya mgando yana faida? Mimi sijui. Tengeneza, utauza, utaona utapata faida au vipi. Kwa kuuliza maswali mengine ya mitego mitego mimi sipendi. Ingia katika ujasiriamali. Mimi nitaka mwanzo nilipotaka niingie katika ujasiriamali, nilikaa, nikafocus, nikaangalia picha miaka 15, 20 mbele kwamba nitapata faida. Sikutarajia miaka miwili mkati mwaka mmoja. Nilikaa miaka 10 mbele. Nilikuwa ni 2017 lakini nilipiga picha ya 2027 kwamba nitapata faida. Huwezi kupata faida ndani ya siku chache. Na unataka faida hiyo basi hata hasara itaingia kwa haraka zaidi. Na tulitia ingredient ya tiba kwa ajili tutaka mafuta yetu kuja kuwa ni ya tiba. Na ndio kitu ambacho tulikifanya. Kwa hiyo hizi video zinajirudia rudia ili mtu aelewe zaidi kupitia ujasiriamali. Na hapo mwishoni nitakufahamisha fursa mpya ya kitabu changu cha kijasiriamali, kitabu ambacho unaweza ukanufaika nacho wewe mwanafunzi, wewe mwalimu, upo wapi, unaweza kwa kusoma kitabu hichi. Na ningependa hata waandishi wa vitabu vingine wachukue kitabu hichi wakiwasaidie, waangalie jamaa kaandika vipi. Wajasiriamali wengine wanunue kitabu hichi waangalie jamaa kaeka vipimo kiasi gani. So kwa mimi nanunua vitabu vya watu nasoma sana, kwa hiyo na mimi napata idea mpya katika vitabu vingine. So ndio maana niamua kutunga kitabu changu hichi, Mwongozo kwa Wajasiriamali. Lengo tu ni kuwapa watu wanufaike, na gharama kitabu hichi ni 10,000 T shilling. Ni shilingi 10,000 tu. Kama unakihitaji nipigie 0684863138. Mimi naitwa Mohamed.